Huu wa Rais wa Kujitegemea katika ukurasa wa pili ulianzishwa mwaka 1984 chini ya iliyokuwa sheria ya Baraza la Wadhamini au Trustees Incorporation Ordinance sura ya 375, na wazo la kuanzisha mfuko huu wa dhamana ambao ungekuwa na jukumu la kuchangia maendeleo ya miradi ya uzalishaji mali yenye kuendeshwa na vikundi vya watu au mtu mmoja mmoja katika njia ya kujitegemea na kujiajiri lilitolewa na hayati Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine na lilienda sambamba na sera ya nguvu kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na malengo au madhumuni ya mfuko huu ni kuamsha na kuchochea umma wa Tanzania kuweza kuwa na ari ya kuanzisha na kuendesha miradi ya maendeleo katika misingi ya kujitegemea na kujiajiri. Na ili kufanikisha dhumuni hilo, mfuko umekuwa ukifanya yafuatayo, ambapo katika mafanikio kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Mfuko umeweza kufufua shughuli za ukopeshaji kwa vijana na wanawake, lakini pia umeweza kufanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1,047,250,000. Umeweza pia mfuko kwa kipindi hicho toka mwaka 2012 wakaanza muundo upya, lakini pia mikopo sasa inaweza kulipika kwa asilimia 98. Watanzania wa maeneo ya huduma za mfuko wanapata mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali pamoja na matumizi ya mikopo. Vilevile mfuko umeweza kutoa mikopo kwa kundi maalum la watu wenye ulemavu yenye thamani ya shilingi milioni 25. Umeweza pia kuweza kujiwekea akiba ambayo itakuza mitaji yao na kusaidia kutatua matatizo ya kijamii yenye thamani ya shilingi milioni 145.4. Mikopo iliyotolewa imeweza pia kuongeza ajira kwa jamii ambayo inazunguka walengwa hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mfuko kama nilivyoeleza umeweza kukusanya madeni chechefu yenye thamani ya shilingi milioni 398,121,108. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa changamoto tumeshuhudia mfuko ukishindwa kujipanua kwa haraka kutokana na ufinyu wa mtaji wa uendeshaji. Lakini vile vile mfuko umeshindwa kupata fedha za maendeleo kama ambavyo zimekuwa zikilipwa kwa miaka 5 mfululizo kuanzia mwaka 2012 13, 13 14, 14 15, 15 16 na hadi sasa katika hii nusu mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko umeshindwa kukusanya mikopo yote ya zamani kutokana na wateja wengine kutopatikana baada ya kuhama, kufariki au kubadili maeneo ya makazi bila kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mfuko umekuwa ukidaiwa fedha za uwezeshaji au ilikuwa inajulikana kama mabilioni ya JK kiasi cha shilingi milioni 514 ambazo kwa sasa mfuko hauna uwezo wa kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kwamba kundi la vijana na wanawake likipewa nguvu ya mtaji pamoja na elimu ya ujasiriamali litaweza kuwa na uwezo wa kuchangia pato la taifa na hatimaye kuweza kupunguza umaskini na kuleta ustawi wa jamii pamoja na maendeleo.
Ingawa ni mdogo na haujatanuka, lakini kwa kweli una umuhimu mkubwa sana. Na sisi baada ya kufika hapa tumezidi kuona kwamba umuhimu wake ni upi. Nakushukuru sana kwa kutupa ujuzi huu ambao tutaufanyia kazi na kuboresha utendaji wake. Waheshimiwa wabunge, tumia nafasi hii kujadili au kuuliza maswali kwa upana na kupanua uwezo wa kuelewa.
Mfuko kudaiwa fedha za uwezeshaji. Sasa uwezeshaji mabilioni ya JK, labda niulize, huu mfuko wa JK haya mabilioni yameingiaje kwenye mfuko huu? Na hili deni nani anayelipa? Ni serikali, kwa sababu hawa mfuko ukienda kukaguliwa lazima watahojiwa. Kamati ya PAC ya bunge itahoji hizi pesa milioni 514 ziko wapi, lazima itahojiwa. Sasa
Mabilioni ya JK tulikuwa tumekopa hizi fedha kwa lengo zuri sana, ili kukopesha SACCOS ambazo zilikuwa tayari kukopa. Sasa kipindi tulipochukua zile fedha mabilioni hayo ya JK, ndio kipindi ambacho utendaji wa mfuko ukawa umedorora sana. Kwa hiyo management ikatumia zile fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za ofisi Ili wale watumishi waliokuwepo waendelee basi kukusanya madai ambayo tayari wateja walikuwa wamekopa. Lakini hatua ambayo tumechukua, tumewasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba kwa hali ya mfuko ilivyo hatuwezi kulipa zile fedha kwa mara moja. Aidha wakubali tuendelee kulipa kidogo kidogo, au kwa sababu fedha zile zilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu waweze kufuta lile deni ili walau hiki tulicho nacho kiweze kutupeleka mbele vizuri zaidi.
Lakini kwa ile mikopo ya zamani, changamoto iliyokuwepo wakati ule, yani ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe kama taasisi tumeshindwa kuwatosheleza wale wafanyabiashara. Wengine walimaliza mikopo vizuri, lakini hawezi kupewa mkopo mwingine kwa sababu pesa hatuna. Kwa hiyo ile changamoto pia, wengi ambao walikuwa na mikopo wanasema kwa nini nirudishe haraka? Yaani nitarudisha afu nikae kama wale. Kwa hiyo ile pia ilituingiza katika tatizo hilo, lakini kwa sasa nafikiri hilo tatizo halitakuwepo tena.